Leo tupike chapati za karoti na maziwa. Nitakuwa na unga nimepima vikombe 5.5, nitakuwa na sukari vijiko hivyo viwili, nitakuwa na chumvi kijiko hicho kimoja na hiriki kijiko hicho kimoja kidogo, na nitakuwa na maziwa yaliyochemka ni ya moto kikombe kimoja, nitakuwa na mafuta ya kupikia vijiko viwili vikubwa vya chakula na karoti zilizosagwa kikombe kimoja. Kwenye bakuli lenye unga tutaweka sukari, chumvi pamoja na hiriki. Tutamwagia yale maziwa yetu ya moto. Kikombe nimesema ni kimoja, na kisha utakoroga na mwiko, kwa sababu hapo ukitumia mkono utaungua. Kwa hiyo utakoroga na mwiko mpaka uone sasa unga umeshikana vizuri. Baada ya kuwa nimekoroga vizuri na mwiko, nitamalizia zile karoti ambazo nilikuwa nimezisaga na nitachanganya vizuri na mwiko. Baadaye nitakanda na mkono na nitaweka mafuta. Baada ya kukanda nitamalizia mafuta na nitakanda tena mpaka donge lichanganyikane na mafuta. Kisha nitakata madonge 12 kwa vile vikombe 5.5 vya unga. Kisha nitasukuma donge letu ile njia yetu ya pembe nne. Kuna video niliweka ya jinsi ya kusukuma pembe nne, unaweza kuangalia. Alafu nitaweka mafuta, nikishapaka mafuta nitanyunyizia unga na kukunja kama hivyo. Rahisi kabisa. Kama za duara zinakusumbua utakunja na utapata shape kama hiyo.
Baada ya kumaliza kukunja utasukuma sasa kwa ajili ya kuchoma. Ukishamaliza utaweka kwenye pani, utaiacha chapati iive mpaka ianze kutoa bubbles, maana yake itakuwa imeiva. Utaigeuza upande wa pili. Ukishageuza utaweka mafuta kijiko kimoja. Na maana ule upande uliokuwa juu sasa utakuwa chini, ndio utakuwa na mafuta. Kwa hiyo utakandamiza hivyo ili kupata rangi nzuri kama hiyo hapo inayoonekana. Na kwenda haraka kwa sababu kuna video nyingi za hivi nimeshaziweka, unaweza ukatazama. Hiyo ndio chapati yetu na iko vizuri sana. Chapati zetu zipo tayari kama mnavyoona ni za njano njano kwa sababu ya ile carrot, ni tamu, ni laini sana. Unaweza ukajaribu. Mimi leo nilienjoy na maziwa. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa subscribers 50. Yaani hiyo inamaanisha kitu kikubwa sana kwangu. Nimefurahi sana, yani I'm very very grateful. Niwaahidi tutakuwa pamoja hapa tukishare tips mbalimbali za jikoni. I love you.